Poppin' everybody, mimi naitwa Isaac Marys. Karibu kwenye Let's Gospel for Today katika Jumapili nyingine tena ya tarehe 3 mwezi wa 11 ambao Bwana ametupatia, na I hope kila kitu kiko sawa kwa upande wako, na ninafurahi kuona unaendelea kuitegea sikio Access FM 100.9 popote pale ulipo ndani na nje ya mkoa wa Mbeya. This is how we do kila siku ya Jumapili inapofika muda wa saa 1 kamili mpaka saa 1:15 tunakuletea story ambazo zimetrend on social networks, and I'm sorry my voice is not good enough for today, lakini Mungu bado yuko na sisi hapa kutuhudumia kupitia kile ambacho kimetrend kwenye social networks ya dunia yetu hii ya gospel hapa nchini Tanzania. Man, nikukumbushe tu kwamba wiki hili tumekuwa na mtumishi wa Mungu. Tangu wiki jana tumekuwa na mtumishi wa Mungu ISRAEL MBONYI ambaye amekuwa na uhudumu wake kwenye ibada inayokwenda kwa jina la Wakati wa Mungu, na kimsingi uwepo wake hapa nchini Tanzania ni kutokana na namna ambavyo mtu huyu wa Mungu amekuwa akitumia tungo ambazo zimefunikwa na lugha ya Kiswahili na kufanya Watanzania wengi kukubali kile ambacho amekuwa akikifanya na kubarikiwa kabisa kwamba bana, huyu ni mwanetu tu, japokuwa anaishi nchini Rwanda, lakini ni moja kati ya watu wa Mungu ambao tunawakubali na tunabarikiwa kutokana na kazi zao ambazo wanazozifanya kila itwapo leo. Ni mwaka mmoja sasa tangu mwimbaji wa muziki wa nyimbo za Injili kutoka nchini Rwanda ISRAEL MBONYI alipoanza kutumia lugha ya Kiswahili kwenye matumizi ya kuimba na kuandika kwenye nyimbo zake. ISRAEL MBONYI leo yuko hapa kutuweka wazi na kutuelezea namna ambavyo muziki wa Injili wa Tanzania unavyopokelewa nchini kwao Rwanda. Hajaacha kuweka wazi kuwa muziki wa Injili wa Tanzania umechangia sehemu kubwa yeye kuandika Kiswahili. Na katika maongezi yake haya, mtumishi huyu wa Mungu hajasita kuwapa tag ama ku appreciate wale watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakiwasikiliza na wakamuimarisha na yeye kuwa hivyo ambavyo amekuwa leo hii. Hajaacha kumtaja mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe amesimama kwenye number 1, lakini Dr. Ipyana Zoravo, Bella Kombo, Malkia Rose Muhando pamoja na Essence of Worship. Hawa ndio wanamuziki ambao wamekuwa wakiwasikiliza na wamekuwa wakimkosha na kumfanya pia aweze kusikia kwa namna moja ama nyingine kuandika Kiswahili na kuweza kuwasilisha maneno ya Kiswahili kwenye tungo zake ambazo amekuwa nazo. Lakini before that, tukirudi nyuma, ukiachana na inspiration ambayo ameipata kutoka kwa watumishi wa Mungu ambao amekuwa akiwasikiliza na game ya Tanzania, namna ambavyo imeminspire yeye kuanza kuandika maandishi ya Kiswahili na kutamka matamshi ya Kiswahili kwenye nyimbo zake karibia nyingi, amefunguka tu pia sababu ya Kiswahili chake ni kwa sababu yeye huyo mtumishi wa Mungu apart from ni raia wa Rwanda, yeye amezaliwa nchini Kongo ambapo kwa sehemu wanazungumza Kiswahili. Hiyo imemfanya kwa sehemu kuzungumza Kiswahili. Hivyo nyimbo zake nyingi anaandika kwa Kiswahili chake, alafu anawapa wasaidizi wake kwa kuhakiki na kupata uhakika zaidi. Huyu hapa ISRAEL MBONYI akisema na sisi.
I was born in Congo, in South Kivu. We speak Swahili there. We speak Swahili, not Tanzanian Swahili. We speak our Swahili, which is mixed with our local language. So that Swahili is not Swahili Sanif. It's not Swahili anybody can understand. So when I write a song, I write a song in my own Swahili, our Swahili. And then for a better understanding, I have friends in my team. We have people who speak Swahili, so they can help to change some words for you guys to get the message. Because if I use my Swahili, you won't get anything. So I have people who help, but I write song in my Swahili, and then we translate again in Swahili again. So that's how we do it.
Thank you, thank you, thank you, thank you everybody. Hiyo ilikuwa ni story number 1. Story number 2 for today, tuko na mtumishi wa Mungu Joel Lwaga, mmoja kati ya maartist ambao kimsingi kwenye game yetu ya Tanzania amekuwa akileta nguvu ya ushawishi kwa ukubwa sana, akifuatiliwa na vijana wengi wanaofanya sanaa hii ya muziki wa nyimbo za Injili, lakini pia amekuwa akibadilisha maisha ya watu kutokana na tungo tofauti tofauti na maandishi ambayo amekuwa akiyaweka kwenye baadhi ama nyimbo zake nyingi ambazo amekuwa akituletea kwenye masoko yetu na katika ibada zetu. Joel Lwaga wiki hili pia story yake hii ambayo tuko nayo hapa imetuleta kwenye engo ya kujiuliza swali hili: kwa nini waimbaji wengi wa gospel wamekuwa wakifeli kuendana na kasi ya muziki wa nyimbo za Injili? Hawaendi na wakati, lakini pia hawatoi kazi zao kwa wakati, lakini pia huenda wakatoa kazi zao na zisiwe na mrejesho mzuri huko mainstream. So Joel Lwaga kimsingi yuko hapa kwa ajili ya kutuweka sawa kwamba ni kwa nini waimbaji wa nyimbo za Injili wanafeli kwenye engo fulani, na hiki ndicho ambacho Joel Lwaga anakiamini.
We need to find another way. Tunataka tujaribu test nyingine hivi. Test fulani ambayo tutaweza kwenda zaidi, kukata cross zaidi, lakini sio tu hivyo, ni test ambayo itaendana pia na mziki wa sasa. Unaona, kwa sababu tukagundua kwamba mojawapo ya kitu kimekuwa kikileta shida sana kwenye mziki wa gospel na kufanya waimbaji wengi wa gospel wanabaki nyuma, ama wanafika kipindi fulani wanapita, yani unakuwa kama wamepita hivi, ni kwa sababu ya kushindwa kubadilika kutokana na wave ikoje.
Na nyakati na nini.
Unaona wave ikoje, mziki sasa hivi unataka nini? Kama mmegundua, mimi ni mtu ambaye watu wameshanijua kwa kuimba sana vocal fulani za juu nini, lakini umeona humu tubadilike, unajua mziki sasa hivi duniani umebadilika. Kwa hiyo sio lazima kila saa upige mavoko sana, upige makia juu.
Very true.
Kuna muda unaweza ukaimba tu mziki fulani taratibu. Kwa this is the thing. So tumeamua kutaka kubadilisha kidogo, kuleta test tofauti kwenye gospel ambayo sio rahisi kuipata. Tunajua wapo watu wengine wanafanya vizuri, lakini kwa sababu wameamua kufanya test hizo nyingine, ngoja sisi tubadilike pia, tufanye test nyingine ili mchanganyiko uwe mzuri.
By another means, Joel Lwaga bana ametuweka wazi pia kuhusiana na namna ambavyo unajua hii track ya Olodumare kimsingi imekuwa ni watu wengi wameitafsiri kama ni imekuwa na mapigo ya secular songs, na kiasi kwamba sasa watu wamekuwa wanauliza, na haya maswali yamekuwepo of course back in 80s, watu wamekuwa wakiuliza sana kwamba Joel Lwaga vipi, unafanya muziki wa biashara ama muziki ili upate pesa ama unafanya muziki kama huduma tu kama ambavyo wengine wanafanya? Joel Lwaga yeye ameamua kutuweka wazi na kutuambia kwamba baada ukimtumikia Mungu yeye anakuheshimisha kimsingi. Anaeleza kama shida yake ingekuwa ni pesa, basi angekuwa anafanya muziki mwingine na sio injili. Imani yake inamueleza kuwa ukimtumikia Mungu na yeye anakuheshimisha. Huyu hapa Joel Lwaga on Let's Gospel.
Kwa kweli of course kumtumikia Mungu bwana, Biblia inasema ukimtumikia Mungu, Mungu anakuheshimu, anakuheshimisha, na Mungu akishakuheshimu akakuheshimisha. Of course sio bure, sio hakuna, lakini sio bado hivyo sana. Kusema kweli, kama tungekuwa tunachotafuta ni faida tu ya kifedha, tungeweza kufanya miziki mingine, lakini kiukweli ni huduma pase, lakini ndani yake sio bure. Yani sio kweli tukisema kwamba hakuna kitu kabisa.
Man, story namba 3 leo tuko na Pastor Freddy Musungu, na leo yuko hapa kutusanua na kutupatia moja kati ya hekima ambayo inafanya ndoa nyingi za watu ambao wamesurvive kwenye ndoa zao ya kukaa kimya na kupotezea vitu fulani ili kupata nafuu. Na hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ameamua kushare na sisi kile ambacho kinaweza kukusaidia ewe mwanandoa ama wewe ambaye unajiandaa kwa ajili ya ndoa. Hivi ndivyo huwa tuna survive kwenye ndoa zetu. Moja kati ya hekima kubwa ni kupotezea ili kupata vitu vingine, ama ni kupoteza ili upate kupata. Unajua kabisa hapa kimsingi na haki zangu za msingi, huyu bana amenikosea na anatakiwa niombe msamaha, ama anatakiwa niongee mambo mengi sana, yani usiku mzima natakiwa nitumie masaa 3 kujieleza jinsi ambavyo amenikosea. But Pastor Freddy Musungu is in a building na anatusanua moja kati ya hekima kubwa ambayo inahusiana na kupoteza ili kupata ndani ya ndoa. Unaamua upoteze shindano lako ama upoteze pambano lako, upoteze kile unachokiita haki yako ya msingi ili kupata kile ambacho kinakudeserve hapo baadaye. Huu ni Pastor Freddy Musungu na hiki ndicho ambacho amejaribu kushare na sisi.
Sasa unajua unaponyamaza ni kitu kinachotokea, unashindwa pambano, lakini unashinda vita. Hivyo ndivyo ambavyo huwaga tuna survive kwenye ndoa mwanangu. Kuna ngoma unajua kabisa hii mechi mimi natakiwa nishinde, yaani hii mimi ndo nimekosewa hapa. Lakini kuna wakati kwa sababu ya vita inabidi tu ushindwe pambano. Unainuka kwa miguu yako, na unamwambia nisamehe, nimekosea. Ila ndani yani wewe Mungu Baba, Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, mnajua kabisa wewe hujafanyaje, hujakosea. Ila unasema nifanyaje? Nisamehe. Nimefanyaje? Nimekosea. Alafu na yeye anasemaje? Nimekusamehe. Siku nyingine usifanyaje? Usirudie. Unaona, ndani unataka kumwambia oya, lakini hekima inakwambia bana mikono. Kwa hiyo unafanyaje? Unabana mikono, unamwambia asante. Kwa nini? Kwa msamaha. Alafu kesho asubuhi pale ambapo alikuwa ameamka amefura, ameamka amefanyaje? Amefurahi. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, ulipoteza pambano lakini unashinda vita. Kwa Hiyo hekima. Achana na hizi stori mnazofundisha, sijui haki za wanawake, haki za wanaume, zipi? Huku ndani hakuna haki mwanangu. Huku ndani kuna siku unashinda mechi, kuna siku unashindwa, ndio mchezo ulivyo. Sasa wewe si umefundisha, ukiingia jiamini, nenda, nenda kajiamini. Hao wanaokuambia usikubali wanatembelea magoti hivi. Wanatembelea magoti hivi. Alafu asubuhi wakiamka, mtu anakaa kwenye kamera tu hivi, usikubali, jisimamie. Sasa na wewe unaenda, sikubali najisimamia. Unashangaa mbona? Unashangaa mbona anatumia kanuni zako lakini mimi sisogei? Wenzako kila mwaka wanaposti anniversary ya 5, mwaka ya 6, ya 7. Unaona mimi mbona sisogei? Uliambiwa jisimamie. Nenda kajisimamie sasa. Acha dili na hizi information za mtaani hizi. Tusikilize neno la Bwana linasema kitu gani. Kuna wakati vitu haviendi lakini unakubali pambano hili. Hili pambano la leo 3 bila, wewe 3, mimi ngapi? Bila. Unajifanya una amani kama hujaelewa kichoendelea. Kuna usitake kuelewa, kuna wakati amani mtaikuta mbele ya safari. Sio kama mnanielewa. Usitake kuelewa kila kitu. Unajua hapa mbona kuna hatuna furaha. Wewe mwenyewe ulipokuwa mwenyewe kuna kipindi ulikuwa wewe mwenyewe hujifurahii. Kuna kipindi unaamka tu unajiangalia kwenye kioo unasema hivi mimi nimekuaje? Nini? Hata mimi wewe inanitoka unajiangalia unasema huyu ni mimi kweli ama? Alafu wewe unategemea ukae na mtu wa mtu, mtoto wa Yesu wa mtu, mtoto wa mama mkwe, ukae naye huko ndani. Yaani wewe unamfurahi ukimwona yeye kwa kweli nakuona. Kuna wakati unaangalia unasema nilifanya kitu gani, na yeye mwenyewe anaangalia hivyo hivyo. Na yeye anasema na mimi nilifanya kitu gani. Alafu mnajifanya hiyo mada kama mjafanyaje? Hamja hiyo. Mnaendelea mnamwambia hey, habari za asubuhi, umeamkaje mpenzi? Lakini ndani usikii kusema hivyo. Naye anakwambia vizuri tu. Mwambia sawa. Twende, amani tutaikuta mbele. Mbele ya safari. Mbele ya safari. Nakuta ngoma imegonga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nyinyi wenyewe mmeangalia na mnacheka. Mnacheka nini hamjui? Acha kujishughulisha sana. Don't overthink. Kuna mambo mengine hekima ya kawaida ya Mungu inakwambia huu upepo.
Man, thank you. Thank you for listening us. Man, kuanzia pale muda ambapo ulifika saa 1 kamili mpaka muda huu ambapo tuna sign out. Na hii ni Let's Gospel, and don't forget to subscribe on our YouTube channel for more infotainment. Lakini pia kama utakuwa umemiss hizi story kuziona kwenye mtiririko wa videos, unaweza kupita pale kwenye YouTube channel ya kwetu inayokwenda kwa jina la Let's Gospel ya LETZ Gospel. Gospel kama gospel ya Kiingereza and all stuff. My name is Isaac Marys na niko na my man, our sky is in the building, my homeboy. Mungu akutunze, usisahau kwenda kanisani, na ukienda kanisani hakikisha unafanya kile ambacho kinatakiwa. Make your pastor proud, na hiki ndicho ambacho nimeamua kukusanua kwa wiki.